Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ulillah. Huwa tunatoa muda wa kuzisoma, sio muda wa kusoma, ni muda wa kugawa. Tuvumilie, tutazisoma tu. Mimi nilishauri maulidi hii isomwe ndani ya mwezi wa Rajab kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, tulipoanza kusoma maulidi hapa, ambaye alikuwa anasimamia uendeshaji alikuwa ni Sheikh Rajab. Rajab nani? Hamumfahamu? Rajab Umar, sasa hivi ni marhumu. Yeye ndio alikuwa MC wetu. Kwa wale ambao walikuwepo wakati maulidi inaanzishwa wanajua hilo. Na yeye mwenyewe akipenda sana maulidi ya hapa, hata ikitokea maulidi zimegongana, basi hata kama Kabuhoro wamealikwa mahala watapelekwa na usafiri, nasema tunakwenda Kitangia. Hiyo sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ya kushauri isomwe Rajab, mwezi huu ni mwezi ambao lilitokea tukio kubwa, mnalijua, la kwenda wapi? La kwenda Miraji, Isra. Mimi nikaona bora tusome ndani ya mwezi wa Rajab tarehe yote. Lakini sababu ya tatu, huu ndio mwezi wa mwisho mtukufu katika miezi mingapi inayofuatana? Mingapi iliyotajwa? Sawa, minha arbaatun hurum. Nikasema huu mwezi matukufu yaliyomo, basi tumjumlishe na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi siku hizi nimekuwa ni chekebobu sana. Hata Mwenyezi Mungu akinijalia kesho nikisafiri, wale watakaoniona watastaajabu, ndio huyo. Nimekuwa ni chekibobu. Ule ushe ule utabakia na Sheikh Abdul Warith, kwa sababu tumekuwa tunasigana katika mambo ambayo sio ya kusigana. Badala ya kushauriana tunasigana. Kwa hiyo mambo mengine unaamua tu ufumbe jicho, unaendelea. Kwa hiyo alipopanga mimi kaka zangu kimya, lakini Mungu akasema ile dhamira yako ni nzuri. Kwa hiyo nilipenda tusome Rajab kwanza, tumwenzi Sheikh Rajab ambaye yeye alikuwa akitupenda sana na alikuwa ni mtu wa maulidi sana. Lakini sababu ya pili ni katika ile miezi imetajwa mitukufu, lakini pia imepatikana Isra. Kabla ya kusoma karatasi hii, napenda niseme mambo mawili. La kwanza ni suali. Kila maulidi tunasimama kiamu. Swali, hiki kiamu tunachosimama Kinaitwaje? Atakayepata kuna 10,000. Hichi kisimamo tunachosimama kinaitwaje? Labda swali gumu, nilete jingine, tuache hilo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliishi akiwa na mioyo minne. Mtume aliishi akiwa na mioyo minne. Sasa msungu si muongo. Mwenyezi Mungu anasema sikumjalia mtu kuwa na mioyo miwili katika moyo. Sasa Mungu anasema minne. Mungu anasema binadamu hana miwili, huyu anasema minne kabisa. Hiyo mioyo inaitwaje? Kuna 30,000 atakayepata.
Sala Nabii.
Allahumma salli ala
Sallallahu ala Muhammad.
Jamani, kuna sukari. Atakayeweza kujibu la kwanza, kiamu tunachosimama kinaitwaje? 10. Atakayeweza kujibu mioyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi nayo minne ni mioyo gani? Haya, hilo labda moyo wa huruma umekosea, labda hilo nalo litakuwa ni gumu, jepesi jepesi, lakini hili halina hela. Kati ya marhabambi ya Muhammad na ya Nabi, ipi bora? Marhaban bi, marhaban bi. Sheikh Hussein anasema, Sheikh Hussein bin Abi anasema ya Nabii. Nimeleta masuala haya kuonyesha sisi watu wa maulidi hatujavijua vitu vitano. Nilipokuwa kule Iseni nilizungumza sifa anazotakiwa kuwa nazo msoma maulidi. Sheikh Ali, tulisema sifa ngapi? 10 na ngapi? Naam? Amesahau. Msoma maulidi lazima awe na sifa. Nilizitaja na nikataja na kitabu. Sasa sisi wasoma maulidi wenye kalamu naomba waandike, ambao wana kalamu waandike. Andika 909. 909 mpaka 974. Naomba mtoe hapo. 974 toa 909. Unajua sisi hizi maulidi zetu hizi 60 na ngapi? Jamani, wenye kutoa ni 65 eh? 974 toa 909. 60 na ngapi? 65. Sheikh Ramadhani naona pia kwa ndio hiyo. 65. 65 ndiyo miaka aliishi mtu anaitwa Ahmadu ibn Shihabi. Ahmadu ibn Shihabi kwa jina maarufu anaitwa Ibn Hajar al-Haythami. Ibn Hajar al-Haythami. Huyu mtu kazaliwa mwaka 909 na amekufa mwaka 974. Sasa mwaka wa Kiislamu leo ni mwaka gani? 1400 na ngapi? 1440 na ngapi? Na saba, eh? Si ndio? Sheikh Musa toa hiyo 1447 toa 700 974.
473.
400 Kwa hiyo ina maana huyo bwana tokea amekufa, tokea kafa mpaka leo imepita miaka mingapi? 473 tokea kafa. Huyu bwana na kitabu kinaitwa, ana vitabu vingi, lakini ana kitabu kinaitwa Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Andika hiyo Al-Fatawa. Mimi nikisema napenda niseme kwa maandiko. Ana kitabu kinaitwa Al-Fatawa Al-Hadithiyya, ukurasa utatafuta mwenyewe. Huyu bwana alikufa mwaka gani? 400 900, alikufa mwaka 974 ndiyo kafa. Tokea kafa mpaka leo imeshapita miaka 400 na ngapi? Wakati huo huyu Ibn Hajar al-Haytami huyu anasema kwa wakati huo, kwa kitabu hicho anasema maulidi nyingi ndani yake zina shari na maulidi chache ndio zenye kheri. Allahumma salli wa sallim. Mimi niliposoma hicho kitabu sikio nililia. Jamani, mpo? Na atakayechukua habari hizi kupeleka si wapi, huwa nikizungumza anapeleka. Shekhe, rekodi vizuri tu. Hii dini sio ya mtu. Inna dina inda Allahi. Barakallahu fika. Kuntum khaira ummatin ukhrijat ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna. Sasa hii kukatazana watu wanaona haifai, ukisema watu wanakasirika. Ili uwe mwema katika umati huu lazima ukubali kufanyaje? Kukosolewa unapokosea. Inshallah, barakallahu fik.
Jazakallahu khaira.
Watu wa maulidi mnanielewa vizuri? Huyu Ibn Hajari anacho kitabu cha maulidi, ni mtu wa maulidi. Anacho kitabu alitunga cha maulidi ambacho ukisoma utaona mambo ya ajabu. Tunaposoma Barzanji wanasema wakati mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anamzaa Mtume, walikuja wanawake wangapi? Wangapi? Asia tu. Lakini yeye kwenye kitabu anasema walikuja wanawake wanne: Hawa mke wa Nabii Adam, Sara mke wa Nabii Ibrahim, na Mariam na Asia. Kitabu hicho. Huyu alikuwa ni mtu wa maulidi kwa wakati huo, miaka 900 na wakati huo kafanya tafiti akagundua kwa wakati huo maulidi nyingi zina shari, zilizo na kheri ni chache. Kwa wakati huo anasema maulidi nyingi kwa wakati huo zina shari, hazifai, mtu asihudhurie. Anayetaka haya, mimi kesho nasafiri, lakini nitasafiri mchana na basi ya mchana. Anayetaka aje nimuonyeshe kwa kitabu. Kasema Ibn Hajari, maulidi hizo ukigundua zina shari usiende. Na hili ni jibu. Watu wengi wananiambia mbona huonekani kwa maulidi? Maulidi nyingi zina nini? Zina shari. Na mle kwenye kitabu chake kasema baadhi ya shari kazitaja. Hii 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 hii. Nitaje? Ni bela.
Sallallahu ala Muhammad.
Kuna mtu mmoja Ibn Abdurrahman Jauzi kwenye kitabu chake kimoja, natoa mfano.
Huyu bwana kafa mwaka 500 na huko alikuwepo mtu mmoja alikuwa kazi yake ni kufukua makaburi. Miaka 500 na alikuwa anafukua makaburi, lakini alikuwa anafukua makaburi ya Waislamu tu. Akizuka Muislamu anakwenda anafukua, anachukua sanda. Huyu bwana alifukua makaburi 1000 ya Waislamu miaka 500, makaburi 1000. Katika makaburi 1000 akakuta ni makaburi mawili tu ndio watu waliozikwa bado wameelekea wapi? Wengine wote wamefanyaje? Miaka 500 kuna watu wakizikwa wanaelekea kibla. 1447 vipi? Ni mfano. Sasa watu wa maulidi, hizi maulidi hizi zina vitabu vimeandikwa na wanachuoni jinsi ya kuzifanya, jinsi ya kuzifanya na jinsi ambavyo unaweza ukafanya kama alivyosema Sheikh Musa, ukatoa kafa. Unaweza ukaswali sala ikawa haikusihi na haikujuzu. Unaweza kuswali swala ikawa haikusihi lakini imejuzu. Unaweza kuswali swala ikawa swala yako haikusihi, na pamoja kwamba haikusihi ikawa haikufanyaje? Yaani swala sio sahihi na malipo ukupata. Na unaweza kuswala swala sio sahihi lakini umepata malipo. Huwa inatokea hivi. Nilizungumza Rauba pale kwenye maulidi ya kina Sheikh Hussein bin Amiri bin Maftaha. Sasa hivi, zamani nilikuwa nagombana na mawahabi, lakini sasa hivi nagombana na watu wa maulidi sisi wenyewe. Natakaona kwamba bwana anazungumza mambo hayapo, anifuate tu. Na ushahidi wa vitabu vingi. Maulidi zetu nyingi ni za shari. Maulidi zimekuwa na mipasho. Maulidi zimekuwa kama michiriku. Maulidi zimekuwa ni siasa tu. Maulidi zimekuwa ni kujitapa tu. Maulidi mpaka watu wanatapa kwenye vyakula. Maulidi ile bana fulani bana. Maulidi zimekuwa za wizi tu. Mtu analeta gunia 3 za mchele kilo 300, mnapika kilo 130. Nao watu wapo, wakitaka tutawataja kwa majina, tunayo. Na watoaji wa sadaka wapo na wanalalamika kwenda maulidi imepewa kilo 200, watu wakapika kilo 130, chakula kapelea. Sasa maulidi nyingi zina shari. Kwa hiyo tuzisome hizi, tuzisome. Mungu anasema wala takfu ma laisa laka bihi, usifanye jambo ambalo unakwenda tu hulijui. Alafu ni ajabu sana, hapa kuna kituo kinafundisha gari hapa. Mtu kuendesha gari anasomea, anakata na leseni, lakini eti maulidi. Hebu tuache upuuzi huo, tuache upuuzi huo, tufanye maulidi inavyotakiwa. Idha kunta fi amrin fakun fi, ukiwa kwenye maulidi fanya maulidi. Leo watu hawajui hata kiamu unachosimama kinaitwaje, hujui, unasimama tu. Kwa hatari hiyo, ni hatari. Na hili lipo kwenye Uislamu, yani Uislamu ni vitu tu mtu anajifanyia tu. Nilikuwa na leo nilikuwa kwenye ndoa moja, mtoto wa Sheikh Shabani ameoa jana, leo ilikuwa walima. Nikamwambia baba harusi, kuna kitu kinaitwa mumasasa. Sio lazima kila siku ujimai, kuna siku unatakiwa ufanye mumasasa.
Sallallahu ala Muhammad.
Unanielewa sana? Unaona huyu mpuzi huyu? Eti Sheikh Dama hapa ndio kanielewa eti. Lakini ndio kanielewa sana wake wawili. Kuna mumasasa, kuna mulahasa, kuna mulahaka. Sasa unafikiria kusali unakimbilia mirabu tu. Sala inaanzia chooni shekhe. Idha qumtum ila salati faghsilu. Au sio hivyo? Sala inaanzia chooni.
Unakimbilia mirabuni tu, unakwenda mirabuni, kumbe hata udhu ulikuwa hujasihi. Utanipa masembe. Kwa hiyo ndio hivyo eh. Kwa hiyo tuzisome hizi maulidi. Hata ukaji wa maulidi. Mimi naangalia sana, kuna maulidi hapa nataka kuiangalia ya Pasiansi, ya Karumo, zinarushwa hizo naziangalia. Hata ukaji wetu ukiuliza wale wasoma maulidi, hivyo alivyokaa kwenye picha hii, ukaji unaitwaje? Kuna ukaji unaitwa izidi. Kuna ukaji unaitwa mujtamiun. Sasa maulidi inatakiwa mkae mujtamiun, sio izidi. Unaweka kiwanja kipana, watu wako kule, watu wako kule, watu wako kule. Ukaji gani? Mtume sasa aingia msikitini anawaambia masahaba, mali arakum izidi, mbona naona mmekaa izidi msikitini, mnakaa izidi? Mtume anashangaa, kwenye maulidi ya Mtume mnakaa izidi. Narudia, ninayasema haya, nina ushahidi wa vitabu. Usiniseme pembeni, nifuate mimi, fuate tu. Haya, watu wengi wanakasirika kwa sababu wanataka kuifanya dini wanavyopenda wao. Dini haiko hivyo. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu. Tuacheni hapa mambo ya kipuzi puzi, kwa sababu Yesu fulani, hakuna fulani katika dini. Nimeeleweka eh? Ah, ukihitaji bwana hicho kiamu kinaitwaje? Mimi nilikuwa nimeweka 10,000. Ukitaka basi na wewe nifuate na 10,000. Tuition si mnalipia? Unifuate? Nitakupangia muda. Wewe mtoto wa shekhe wangu huwezi kuja ovyo ovyo. Leo nimeleta karatasi hii. Watu wanakasirika, watu wanakasirika sana. Huyu bana ana nini? Niliwaambia haya maneno yangu leo hamuyahitaji, lakini mtayajutia. Leo hayatakiwi. Anasema ye nani? Uislamu huwa hauangalii nani, unaangalia kilichosemwa ni nini. Uislamu angalia anasema nani, inaangaliwa kilichosemwa ni. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi baadhi ya vita Mtume alipanga jeshi akalipanga, akatokea mtu akamwambia, ya Rasulullah, hii umepanga ndio mbinu ya ushindi. Sasa tutakufa wote. Hii Mtume akamwambia, kwani unatakaje sasa? Mimi ninashauri fanya hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Mtume sallallahu alayhi akafata ushauri wa yule sahaba na wakashinda. Ibn Umar radhiallahu anhu siku moja akiwa anapita anafanya patrol. Msione ninawachelewesha, ninawapa dondoo. Najua watu wa Kitangiri watafuatwa. Mmempa nafasi ya kusema yule, kwa sababu huwa kuna watu wanafuatwa. Mmempa nafasi, mmeshirikiana kutukana nyewe. Anapita siku hiyo Ibn Umar, mama mmoja yuko ndani anaimba kwa sauti, anakiambia, we kitanda wewe, mshukuru Umar bin Khattabi wewe. Kama isingekuwa Umar bin Khattabi, we kitanda wewe, leo ungekuwa saizi unalia. Umar anapita anacheza, hebu subiri, subiri, napenda kusikiza. Ya mama anasema, mimi namlaumu, mshukuru Umar wewe kitanda wewe, leo saizi ungekuwa unalia wewe. Fanya mchezo wewe. Mchana Umar bin Khattab akatuma ujumbe kwenda kwenye ile nyumba, aitwe yule mama aje azungumze ni nini. Akasema, mimi bwana nilisema maneno hayo na nitaendelea kusema kumlaumu Omari, kwa sababu Omar bin Khattab amemchukua mume wangu kampeleka vitani zaidi ya miezi 6. Sasa mume wangu alikuwa kitanda kingejuta hiki. Omar bin Khattab akasema, kwani wewe ungependaje? Mimi nilikuwa napenda miezi 4 hivi. Alikuwa amehudhurisha watu wengine kwenye kikao, mmoja akasema naam, kauli ya huyu mama ni sawa.
Waende wasizidi miezi kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha. Omar akamwambia yule sahaba, hiyo ni idadi ya wake. Akamwambia wewe Omar, tulia, sio idadi ya wake, hata idadi ya mapigo imo humo. Kwa hiyo Omar bin Khattab akasema ma kuntu arifu qabla al-yawm, hii fatwa nilikuwa sijui. Kwa hiyo sio kwamba tu kiongozi unajua yote, a naeleweka eh? Nitachukua muda wangu mwingi, si hamtaki niseme. Kwa hiyo nikipata siku nafasi nafanyaje? Nasema kweli kweli. Na sisi tuna utaratibu tokea mauliza ya Kitangiri tumezianzisha, huwa hazina nini? Hazina muda. Unampa msemaji wasiwasi tu. Msemaji kama ni mzuri ni mzuri tu, na kama msemaji ni wa kupoteza muda atafanyaje? Atapoteza muda tu. Na msemaji akiwa mzuri hata akisema muda mrefu, unaona sawa tu. Jamani, yako mengi sana kumhusu Mtume Muhammad, mengi. Sasa leo imekuwa ukiangalia hadhara nyingi kwamba linazungumzwa ambalo linahusu Mtume swalla salama, unashangaa. Halafu mtu wadhi dakika 5. Kuna wadhi wa dakika 5 ni wadhi gani? Hiyo sio nataka uonyeshe sura. Wadhi dakika 5. Salatu subuhi. Nimeleta karatasi hii. Tufunue sasa karatasi. Pale juu kabisa kuna jina la kitabu. Juu kulia kwako umepaona eh? Ni kitabu kinaitwa Alfiyatu fi salati wa salami ala khairil bariya. Shida sana. Al-Alfiyatu fi salati wa salami ala khairil bariya. Hiki ni kitabu cha Muhammadu ibni Ahmadi Amuhu. Muhammadu ibni Ahmadi Amuhu. Mawaidha haya nishaarusha kwenye tube, kwenye channel ya YouTube kule miaka 4 nyuma, lakini nimeona nilete hili darasa kwa sababu linahitajika kwa sasa. Mmeshaandika mtunzi eh? Ake kuna watu wakasema unatunga. Alfaidatu sabia, faida ngapi? Inasema fi dhikri tariqati tanawwuri alqalbi. Hii faida ya saba inasema fi dhikri tariqati tanawwuri alqalbi, inazungumzia njia ya kuweza kuung'arisha moyo, njia za kuweza kuung'arisha moyo. Kwa nini? Kwa nini? Min katharati salati ala nabii sallallahu alayhi, njia ya kuung'arisha moyo kwa kumswalia Mtume Muhammadi sana. Na ndiyo Sheikh Muhammad Hawadhi akiwa anasoma hapo, nikasema huyu kauchungulia wadhi wangu nini? Man khashiya arrahmana bilghaib wajaa biqalbin munib. Siku ya Kiyama unatakiwa uende ukamkabidhi Mungu moyo. Unatakiwa ukamkabidhi Mungu moyo. Kule anasema yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Takiwa ukamkabidhi Mungu moyo. Huyu bwana anasema watakaoingia peponi ni wale ambao walimwokopa Mwenyezi Mungu bila kumuona, halafu wakaenda kwa Mwenyezi Mungu wakiwa na qalbun munibe. Sasa huo moyo salimu na moyo munibe hauwezi kuwa salimu wala munib, lazima uwe una nuru. Na ili moyo upate nuru ni salatu ala nabii Muhammadi. Hehe. I'lam, jua, barakallahu fika, Mwenyezi Mungu akubarikie. Anna alulamaa, hakika wanachuoni, dhakaru umura muhimma, wametaja mambo, wanachuoni wametaja mambo muhimu. Watu wa maulidi tuelewe. Mtu anakuja hapa kwenye majlis nabii ni kuongea tu, anaongea tu, hasa mashekhe, story tu, si mtu. Hey. Ndio hivyo. Hebu tusome kidogo. Wanachuoni wametaja mambo muhimu ambayo yahsulu bitizamiha tanwiru, inapatikana kwa kujilazimisha kufanya mambo hayo, udumu nayo mambo hayo yanapatikana kuunganisha nini? Moyo, bisalati wa salami ala rasulillahi sallallahu alayhi. Sasa mambo yenyewe ni haya. Ukitaka moyo wako upate nuru kupitia swala ya nani, lazima uwe na mambo 13. Kule kwenye YouTube nilisema 14. Nilisema 14. Lazima uwe mtu ambaye anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na swala hizo za Mtume ili zimuingizie nuru. Kuna madrasa huwa zinaimba kama Kabuhoro wameimba kasida hiyo waliomalizia hiyo, wamezungumzia ubora wa swala ya Mtume unavyoweza kumfanya mtu. Hiyo kasida ilikuwa inapigwa hapo. Unapata salama, unapata zakia, unapata, si ndio mlikuwa mnaimba hapo? Na hizo kasida ndio zinatakiwa. So mtuletee kasida hapa, kazi yako unakuja kumsifu Sheikh Abdul Warith. Wewe hii tumesema tunakuja kwenye nini? Kwenye Maulidu Nabii. Hivi huwa mshangae wanapofanya graduation watoto, anayekabidhi vyeti ni mkuu wa mkoa. Wakati anakabidhi cheti mkuu wa mkoa anafanyaje? Kwa nini amsimamie mtoto? Kwa nini asikae akampa cheti? Yale ni makabu ya nani? Ya mtoto. Lazima asimame. Yako mambo mengi sana watu wa Maulidi tumeacha. Mengi ambayo yanasababisha maneno ya Ibn Hajar Haytami yawe sahihi. Maulidi zetu ni misondo. Nimesoma maulidi moja sehemu fulani hivi, mashekhe wamekaa hapa, akina mama wakubwa wana wajukuu, wamebeba keki wanatoa kwa kina mama kule, anayo alama, wanaleta keki kwa shekhe wa mkoa. Huo ni maulidi, ni msondo hiyo, si chakacha hiyo. Wamevaa hovyo ni alafu sasa tulikuwa maulidi ndio hiyo. Mwaka jana nilizungumza hapa, kuna vitu munkari lazima viondolewe mwaka jana, nikatoa na ushahidi wa kitabu. Kwa hiyo kuna mambo ili swala ya Mtume Muhammad swalla salama iweze kuweka nuru kwenye nini? Kwenye moyo. Na moyo ndo kitu ambacho Mwenyezi Mungu anaangalia. Hata ukiswali unasema wajahatu wajihia, nimeuelekeza moyo wangu. Hata unaposimama Mungu anaangalia moyo, akiona hamna kitu anasema swala yake haina maana hiyo. Jambo la kwanza ni nini? Ni nini? Aklul halali wajnabu almuharramati. Ili swala za Mtume zikupe nuru, uwe na tabia ya kula halali na ujiepushe na yaliyo haramu. Sasa leo wako baadhi ya viongozi wapo, mtu anatoa sadaka yake, sadaka hii wape wajane laki 20,000, elfu ngapi? Huyu kiongozi anakata, anaambia wewe laki hapana, chukua 20, na tunawajua. Alafu unakaa salu ala nabii. Hiyo sala yako haiwezi kupa nuru kwa sababu unakula haramu. Hata viongozi wa msikiti, anakuja mtu mgonjwa, mmethibitisha ana vitambulisho vyote, mmeamua kumchangia, anataka aende apate 200,000, mkachanga 300,000, mnaambia wewe ni 200,000, 100,000 inabaki wapi? Wao waliotoa mchango wametoa kwa ajili ya nani?
Ndiyo maana maulidi hazina tija. Sheikh Rama upo? Taniwia radhi Sheikh. Sifa ya pili, al-ikhlasu fil amali wa sidqi fi tawajjuhi. Tukizifanya salatu ala nabii maulidi tuzifanye kwa ikhlasi, uzifanye kwa ajili ya Mtume, sio kwa ajili ya kutangaza watu. Maulidi zetu za kutangaza watu, kutangaza vitu, hapana. Tukimkusudia Mtume sasa, tumkusudie nani? Mtume tu. Abdullah bin Umar alipata stroko ya mguu, akaugua. Mtume akamwambia, wewe unajiuguza bure, dawa unayo. Dawa gani? Akamwambia, simtaje mtu ambaye unampenda sana. Akaenda kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Muhammadahu, na kuelekeza kwa Mungu, wewe Mtume nipone. Mguu pale pale anatoka anatembea. Kamkusudia nani? Sasa tunakuja kwenye maulidi hizi mbwembwe nyingi, ili swala zitusaidie tuzifanye bil al-ikhlasu fil amali, tena wasidqu fi, tuwe wa kweli katika malengo, tuwe wa kweli katika kulenga. Unazilenga maulidi kwa kweli. Wana madrasa mnapangiana dakika 10 10, lakini kwa sababu wako hidaya wanapiga 40. Sioga mnafanya hivyo? Sisi ndio wenye maulidi. Nyie sio wenye maulidi. Maulidi ni ya nani? Ni ya Mtume. Wa aufu ahada idha, tekelezeni ahadi mkiahidiana. Mmeahidiana 10 10, kwa hiyo nyote lazima mpige. Hakuna kupiga 40 kwa sababu ndio wenye maulidi yenu. Maulidi yenu hiyo sio wa kweli katika kumswalia Mtume Muhammad, sio wa kweli. Ndio maana unawaita watu, nyinyi mlimpanga fulani, kwa nini mnampanga nyie? Kwa sababu unataka wafanye maulidi kwa ajili yako. Maulidi haiko hivyo. Mkali kidogo eh? Tuache upuuzi huo. Sifa ya tatu, almuwadhabatu ala salati ala nabii sallallahu alaihi wasallama wa adamul inqita. Almuwadhaba, udumu, udumu katika kumswalia nani? Mtume. Sasa na uache kukata swala ya Mtume, haikatwi. Huo kwenye maulidi inapigwa simu, unatoa simu, hey, leo unasema unakata salatu ya nabii wewe. Almuwadhaba, uwe umejitengea muda wa kumswalia Mtume, kama ni siku kwa 100 100, kama 200 200, udumu nazo hizo. Ukidumu nazo ndio zitakuletea. Na usiwe unakata swala ya Mtume, haikatwaji. Ndio maana wanamaliza wengine tunagombana nao, eti wanasoma mlango wa 4 wakifia qiyam, fatuba liman kana. Haya maneno mengine unamwachia nani? Wewe umeamua kusoma milango minne, sasa huu mbona unaukata? Yaani kiamu kimeisha, baada ya kwanza muhayya anamaliza fatuba liman kana taadhib. Tumesema mlango wa 4, huo umesoma ni kipande cha mlango wa 4. Yaani tumetoka huko milango mingi tumeipunguza, mpaka hii yenyewe tuliyopunguza nayo na yenyewe tunafanyaje? Tunaipunguza pia, lakini kasida nyingi, mawaidha mashaka wengi, dakika 5 dakika 5 dakika 5 dakika 5, huku mmekata kumswalia Mtume swalla salam. Maiti mwenyewe anahitaji swalatu ala nabii maiti au hahitaji? Baada ya takbira ya pili unafanyaje? Salia Mtume. Sala Mtume ni kitu cha kuchezea nyie. Almuwadhabatu ala salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa adamu linqita, kuacha kukata sio ule utaratibu wako wa nyumbani tu, hata hapa kwenye maulidi mtu anatoka anaenda kuvuta sigara, umekata. Yaani umeacha kikao unaenda kuvuta sigara, umekata wewe. Hiyo swala haiwezi kukupa nuru yote, haikusaidii. Vijana madrasa watapiga kasida wanakwenda kule kuzurura kule. Hapa ndio naona wamejaa. Sasa sijui wanamuonea aibu Sheikh Musa ni maana kuna maulidi watu wengine wanamuonea watu fulani aibu. Sifa ya ngapi hiyo? Mtanivumilia tu.
Sheikh Musa alisema tunakimbiza, mamna kukimbiza muda, tuambiane, si mmetupanga? Na mimi ukinipanga kwenye hadhara yako Sheikh, kuzungumza umenifuata nyumbani, usiniambie kuzungumza dakika 10, sizungumzi. Sizungumzi. Mbona mkiwaleta watu wengine mwapangiagi muda? Mkiwaleta watu wengine mbona mwapingii muda? Laula ulamau la sara nasu bahaim, kama sio wanachuoni, kama sio wanachuoni watu wangekuwa wanyama. Mwanachuoni mnaona ni mtu mdogo sana. Alulamau warathatul anbiya. Mbunge ana nafasi kubwa kuliko mwanachuoni. Vipi? Mwanachuoni dakika 5, eti mbunge atazungumza hapa nini hiyo mnafanya? Halafu mnafanya kwenye kikao cha Mtume, yaani mrithi wa Mtume kwenye kikao cha Mtume dakika 5. Mbunge wa kuchaguliwa na uende hata kuchaguliwa. Nasema hivi, msiniseme pembeni, niiteni tupeane za uso. Kuna watu wakaja kuwatengeneza vijana, mjibuni huyo. Mimi ukinijibu kule nani? Kwa sababu unanipa thawabu za bure tu. Sifa ya nne, al-iktharu minha bihaithu yaqta'u mu'dhama alwaqti biha ma'a al-huduri qalbi. Al-iktharu minha, swala za Mtume zinatakiwa ziswaliwe kwa wingi, bihaithu, kwa mtindo ambao yaqta'u mu'dhama alwaqti, uchukue wakati mwingi, biha, kwa sala za Mtume. Lakini ukimswalia Mtume maa hudhuri, uwe umehudhurisha nini? Moyo wako uwe pale. Hasa sisi namswalia Mtume na soda chip, chip, chip. Utahudhuria moyo hapo kweli? Au utakuwa unakunywa inakaribia kuisha hii. Watu wanamsalia Mtume unapisha mandazi na chai, ndio hudhuri kalbi hiyo. Tukifanya kikao cha Mtume tufanye kikao cha soma watu waliokuwa wanakaa kikao cha Mtume, akina Imamu Malik, soma uone walivyokuwa wanafanya. Inshallah, barakallahu fik. Imamu Malik kabla hajafundisha hadithi au kukaa kwenye kazi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaenda kuoga kama josho la janaba. Allahumma salli. Alafu anatafuta nguo ambayo ndio nzuri sana anaivaa, alafu anatafuta manukato mazuri anapaka, halafu kwenye kikao chake kunakuwa kuna bukhuri mpaka mwisho atakapomaliza. Kwenye kikao cha Mtume Muhammad alipata kuumwa na nge, kukatwa mara 16. Nge anapiga pa pa mara 16, kwa sababu alikuwa kwenye kikao cha Mtume hata kujitikisa kujitikisa. Wanafunzi wanamuona amebadilika. Allah anamaliza, anawaambia njoni mniongelee, wanamkuta nge kaishampiga mara 16. Wanamwambia Imamu, kwa nini usingeacha? Akasema la, nisingekuwa nimemtendea haki kukata kikao cha nani? Chai. Ndio nini hiyo? Sisi tuna haja na Mtume Muhammad kuliko nini? Kuliko chai. Sheikh Hamisi Almasi alisema kitu kimoja mpaka leo amesahau, lakini namkumbusha. Alisema ukisikia mtu ambaye amepata mkosi, kapata mkosi, ni mtu kutokumuona mtume duniani, halafu kiyama aende, halafu asifanyeje? Huo ndio mkosi. Sheikh kama leo uniambia, nakumbuka tuko kwako pale nje kwenye minazi.
Rasulu Muhammad.
Huo ndio mkosi kuliko mkosi wote. Kumkosa mtume kiyama ni jambo la hatari. Moto, Mtume swalla sallam atakuwa akienda kwenye moto, anaenda kwa mgongo mgongo ili aufikie, lakini akienda kwa wivu kumwangalia moto utakuwa unakimbia. Anawaambia nisubiri, anasema siwezi kusubiri, unanikabili kwa uso wako ya wenye rehema ya Rasulullah. Moto, moto. Israeli anakuja kumtoa roho Mtume swalla sallam, anafika anabisha hodi, hawasikii. Jibril anakuja anambia, mbona unabisha hodi? Anasema la, siwezi kuingia nyumbani kwa Mtume hata kama ni siku ya kumtoa roho, mpaka anifanyeje? Anipe ruhusa. Ni Mtume sio kitu cha mchezo. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anakufa, anasema mimi mtanzika Baqi, lakini kabla mjanzika Baqi, nendeni pale kwenye kaburi ya Mtume mumuombe ruhusa nizikwe pale au nizikwe Baqi.
Wanamuosha, wanaenda pale kwenye kaburi la Mtume swalla salama, mlangoni kuna kufuli, Sheikh, kufuli limefungwa. Wanamwambia Mtume, ya Rasulullah, huyu ni mpenzi wako Abubakar, tumemleta hapa, unasemaje, tukamzike Baki au tumzike hapa? Wallahi mlango ujifungua wenyewe pa Mtume anaadhini kwamba mleteni azikwe hapa mpenzi wangu. Nyie Mtume mnaona kitu cha kuchezea? Mtume sio kitu cha kuchezea. Mdudu washa huyu, unaona mdudu washa huyu. Siku moja Nabii Daudi anapita, anamkuta mdudu washa anapanda, anasema Mwenyezi Mungu naye Mungu ana mambo mengi, hata huyu nikamuumba, sasa huyu ana kazi gani ya Rabbi? Yule mdudu washa akamwambia salamu alaykum ya Nabii Allah, tolea salamu. Nabii Daudi anashangaa, anambia ninakusalimia. Unajiuliza, alikuwa anasema moyo, unajiuliza, mimi Mungu kanipa kazi mbili duniani, kila siku inapofika subuhi fajiri kanipa niseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mpaka jioni mara 1000, lakini inapofika magharibi kaniambia nimswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka asubuhi mara 1000. Sisi mtume ni kitu cha kawaida, unakuja hapa unazikwa kwa jaha ya mtume, bismillahi wala milati rasuli. Maiti anamhitaji mtume. Sisi unatuletea vitu vyo vyo, sisi hatuhitaji hivyo. Hizi maulidi watu hatuzi hapa tulipo hapa kuna harufu inatoka inakwenda mpaka kwenye arshi kule, lakini ni kikazi ambacho ni cha adabu, so holela holela tunatuletea watu wanawake wanabinua binua matako hivi mbele ya wanamume. Ni maulidi. Maulidi gani hiyo? Watu wazima wanakuja kusema uongo. Tunataka watu waburudike, unaburudisha watu kwa uongo. Tuzidishe kumswalia Mtume swalla salama kwa namna ambayo itatuchukulia muda, lakini ma hudhuri qalbi, lazima moyo uhudhurie. Watu wa maulidi hatujui maulidi lazima iwe na vitu vitano. Lazima iwe na sifa za Mtume Muhammad swalla salama, kumsifu Mtume, iwe kuna kumswalia Mtume, iwe kuna kumtukuza Mtume, iwe kuna kumheshimu Mtume na kumnusuru. Kila maulidi lazima iwe hivyo. Ikosa vitano, hiyo sio maulidi. Na hii ni darsa tosha. Kumsifu Mtume ni kitu mbali, kumwadhimisha ni kitu mbali, kumswalia ni kitu mbali, kumheshimu Mtume ni kitu mbali, na kumnusuru ni kitu mbali. Sasa kuja kwa maulidi, heshima ya Mtume hakuna, swala zenyewe ya tano muwafaqatu sunna fil akli wa shurbi wa naumi wal yaqdha. Mtu ambaye swala za Mtume zinaweza kung'arisha mwili wake awe anaafikiana na sunna za Mtume katika ulaji wake, unywaji wake, ulalaji wake, hata nini, hata kuamka kwako. Sisi watu wa maulidi tunakwenda kwenye maulidi, watu wanasema tukimaliza isha maulidi naanza. Nani alikwambia ukimaliza maisha inaanza? Badia unamwachia nani? Mtume sasa akafundisha badia, mbona mnaiondoa? Wewe angalia watu wa maulidi, hata sisi maulidi tunasoma mchana. Maulidi tumemaliza maulidi nasoma katikati, tumeenda kuswali, tukimaliza sasa baada ya sala rudini uwanjani. Baada ya swala ni nyiradi, na baada ya nyiradi ni baadia, baada ya baadia ndio nini? Ndio kanuni hiyo. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu. Ndio unakaa salama sala, aliyoleta yote mtume mweacha. Hiyo sala haiwezi kusaidia Sheikh. Yaani watu wa maulidi tuna taratibu za ovyo sana. Siku moja nilisema kwenye maulidi ya Muhibu Malekela pale, Sheikh wa mkoa aliponiambia salimia, nikasema hata hii maulidi ina kasoro hii. Watu wanamaliza isha wanaingia maulidini. Wakimaliza maisha wavute uradi, huwa tunavuta ni kweli, lakini baadhi ya watu wengi hatufanyeje? Tunasema maulidi haianzi mpaka watu wamalize kuswali baadia, kwa sababu hizo ni katika sunna ambazo mtu anatakiwa adumu nazo. Sawa. Sifa ya sita, mahabbatu rasuli sallallahu alaihi wasallama, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, mahabbatu ali baitihi tahirin, upende na familia yake. Si tunampenda Mtume?
Nikipata nafasi kwenye maulidi nyingine nitazungumzia kumpenda mtume tu, uone bado bado. Na sisi tunapenda yale mahaba ya udanganyifu. Kuna mapenzi ya uangalifu yapo na yana jina lake, ndio hayo kwa mtume. Penda mtume. Watu walitengeneza maulidi itasomwa, itaanza saa 3 asubuhi, lakini mgeni rasmi akawa hajafika. Wakaambiwa watoto madarasa, pigeni pigeni kasida, pigeni kasida. Wameambiwa watu itaanza saa 3, lakini kwa sababu mgeni eti hajafika ikaanza maulidi. Watu wanajua walikuwepo kwenye maulidi hiyo. Ndio mnampenda mtume hivyo? Nampenda mtume. Mahabbatu rasul, so, kumpenda mtume. Na hii ni mada inatosha kuzungumzia tu mahabbatu rasulillah, jinsi ya kumpenda mtume ni nini. Mtume unamswalia na andazi mdomoni, Allah, utamswaliaje? Yaani unataka kuimba huku unapiga mluzi, utaimbaje? Sisi tumekuwa ni watu wa kula kula tu. Tumpende sana nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kwenye maulidi mtakatifu anasema sijasikia sauti. Yaani eti anatulazimisha kumsalia mtume. Hayo sio mapenzi. Hayo sio mapenzi. Mimi nilipata kuwa na mmoja kati ya wake zangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, amefariki. Samahani kusema hili, nilikuwa nikitaka kufusa naenda faragha, anaambia unajisumbua wewe, achia tu. Nilikuwa nataka kutoa hewa chafu nikitoa kwa chafu na anaambia unajisumbua mume wangu, bwana toa hapa hapa. Alafu anaambia tena toa, itoe kwa sauti. Ikitoka bu, pole, hujaumia.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Unaona mapenzi hayo eh? Mtu anatoa harufu chafu lakini kwa sababu ya mapenzi, pole pole mume wangu, hivi hujaumia kweli? Naambia sijaumia, niko fit. Wanawake wa leo sasa tu utasikia na wewe naye. Kumpenda Mtume Muhammad, yule sahaba ambaye alitumwa na Mtume swalla salama aende kwenye kijiji. Mashaka, mnajua hiyo habari. Alipokuja yule sahaba akabadilika mpaka rangi, mpaka konda. Mtume akamwambia, hey, kulikuwa hakuna misosi, ukasema hii kweko tele. Kulikuwa wamekuja sema, sasa mbona naona umebadilika? Na anasema ya Rasulullah, mimi nisipokuona shekhe nabadilikaga. Saubanu eh? Naona wasome. Kwa hicho kisa ni kweli eh? Eh. Sasa sisi mtume hatujamuona. Na pia tuna hati hati ya nini? Bado unafanya mchezo. Yule mdada aliyokwenda kwa Bi Aisha anakuja, mzee yupo? Ambia mzee gani? Mtume. Anamwona Bi Aisha analia. Mbona walia? Sasa huna habari? Mbona mtume alishakufa? Amekufa, nionyeshe kaburi lake. Akapewa kwenye kaburi, yule mama alipoona kaburi la mtume akazimia na yeye akafa. Hayo ndio nini? Ndio mahaba. Yule sahaba ambaye aliyepigwa mishale mingi, mtume akasema mtafuteni huyo, akatafutwa, anakutwa bado anatweta mwisho mwisho. Sema mtume ametuambia tukutafute, vipi? Uko haya? Sema niko haya, lakini naishia. Unasemaje? Sema mpelekeni mtume salamu, lakini nataka niwaambieni, mtume akidhurika nyinyi mko hai, wallahi mtaipata kiyama nyewe. Sheikh anasema alikuwa anaitwa Saadu ibnu Sheikh, mbona sasa unanirushia ndege? Nataka kutoa homework huko miaka ijayo. Watu walivyompenda Mtume Muhammad. Mtume swalla salama anatoka vitani, mama mmoja anasema tuambie ilikuwa nini? Anaambia mme wako amekufa na ndugu yako amekufa na nani yako amekufa. Akasema hao wote wafe, kama mtume yuko hai. Hiyo inafanyaje? Inatosha hiyo. Wewe hapa bado unarangaikia chai na maandazi.
Hata kama maulidi haina pilau, kumzungumza tu mtume inafanyaje? Tosha kabisa, tosha. Sifa ya saba, maarifatu siratihi sallallahu alaihi wasallam. Lazima ujue sira ya nani? Lazima ujue sira ya mtume. Huwezi kuwa mtu ambaye unamsalia mtume eti upate nuru, wakati hata sira ya mtume fanyeje? Uijui, uijui. Ndio maana Jafar ametunga milango, maulidi zote ametunga milango, zinaeleza sira zake, zinaeleza nini. Tujue sira, mwendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Hiyo ni sifa ya kufanya swala ya mtume. Ukimswalia ukiwa na sifa hii, moyo wako unapata nini? Shekhe, ukishapata moyo nuru, shekhe, siku ya kufa wanakuja malaika kwa uchache 50 wanakuja beba jeneza, la ilaha illa Allah, kwa uchache. Ukiingia kaburi sasa ndio useme munkari wa nakiri wakija, mbona wewe unajibiwa maswali tu. Ya saba, si ndio? Ya nane, alitizamu bimuwafaqati alhuda hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, alitizamu bimuwafaqati alhadi annabii fi jamii hayatika, ujilazimishe matendo yako yafikiane na mwongozo wa nani katika fi jamii, katika jumla ya mambo yako yote. Sasa sisi watu wa maulidi waga inashangaza. Hata juzi juzi hapa nilikuwa naangalia maulidi fulani imerushwa, wameweka uzio kama pale vile, wameweka vile, halafu ile madrasa ambao wao ndio wenyeji, wanaume wamehama, wameenda pale kukaa karibu na wasichana wao pale. Tumefuata mwenendo wa Mtume, tumepata mwenendo wa Mtume hapa, tumepata mwongozo wake. Wana madrasa acheni, wanaume wakawe upande wa wanaume na wanawake upande wa wanawake. Hapa hakuna kusema ni darasani nafasi hazitoshi au hatuna walimu wa kike kwa wanafunzi wa kike kule na wanaume huko. Na wanajijua. Alafu kuna maulidi, kuna madrasa tatu ni kiburi kweli. Tunakuambia msichanganyike huko. Wako wengine huwa wapii kabisa kabisa hicho nazira. Kufata lazima ujilazimishe kufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wako wote, katika mambo yako yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuchanganyika wanawake na mfano safu msikitini tunaposwali, kuna sehemu ambapo watu wanatulia sana zaidi ya kusali. Kuna sehemu yenye utulivu zaidi ya swala, labda usingizi. Sehemu ya utulivu ni swala, kwa sababu huna nafasi ya huku kuangalia huku, unaangalia chini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema safu ya wanaume ambayo ni mbaya shari ni safu ya wapi? Ya nyuma ya mwisho. Na safu ya shari ya wanawake ni ipi? Ya mbele. Na hata maimamu wengi hapa hawajui utaratibu wa imamu. Msikitini mwako zinapopangwa safu za kina mama zinaanzia mwisho kuja mbele, hazianzi mbele kwenda. Maimamu wengi hawajui. Na mtajuaje mnapenda futuhi?
Inna lillahi.
Mimi watu wote wakinikasika. Luqman al-Hakim alimwambia mwanaye, kaa kwenye haki ya Mwenyezi Mungu, simama kwenye dini ya Mungu. Ukisimama kwenye dini ya Mungu wakakuchukia watu wote duniani kwa sababu umenyooka. Halafu hao watu baada ya kuchukia wakamwambia Mwenyezi Mungu, huyu jamaa anatuudhi, tunaomba ulete mbingu na ardhi zimbane. Luqman anaambia mwanaye, Mungu akiwajibu dua akaleta mbingu na ardhi zitakubana, wallahu yunajika min haythu la ya'lamun, Mwenyezi Mungu atakuokoa sehemu ambapo wao hawafanyaje, utaokoka tu. Kwa hiyo hata ukinikasirikia mimi kama niko na Mungu hunidhuru chochote. Lazima tuambiane, kuntum khaira ummatin ukhrijati nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna, lazima tukatazane. Kwa tujilazimishe. Kama msikitini Watu wanaswali wameinama chini, lakini safu ya wanawake inayokaribiana na safu ya wanaume au safu ya wanaume inayokaribiana na safu ya wanawake, hizo ndio safu. Kwenye maulidi itakuwaje? Kama msikitini unaangalia makano sujudi, unaambiwa epuka kuwa karibu na, samahani Sheikh, kwenye maulidi kuna makano sujudi hapa, sinaangalia tu. Mfano mmoja huo. Pili, Mtume sasa kwenye msikiti wake walikuwa wakimalizika swala, wanaoanza kuondoka ni akina nani? Walikuwa wanaanza kuondoka kina mama wote mpaka waishe msikitini, alafu ndio wafanyeje? Watoke. Kwa sababu gani? Isipatikane kufanyaje? Kumbe hata kwenye kutembea wanawake wanatakiwa watembee kando kando ya barabara, sio katikati. Na ninacho kitabu kinaitwa Khatarul Ikhtilati, hatari ya kufanyaje? Ninacho kitabu. Tuache hii mashekha weti, madrasa takasirika bana, madrasa ndio wanajaza. Kwani mtume anahitaji wingi wa watu? Mtume anahitaji usahihi wa mwenye, anahitaji usahihi, sio wingi. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira. Mara ngapi watu wachache wamefanya vizuri kuliko watu wengi? Wana madrasa watakasirika, ndio tunakosa ikhlasi. Badala ya kuongoza madrasa hivyo sio utaratibu. Utaratibu ni huu. Kwenye maulidi moja imesomwa kule, akina mama wanatoka kule, hiyo video ninayo, wanatoka kule wanakuja kutunza madrasa kama yuko, anapita anapita anapita, afya kwenye madrasa anacheza kwanza, halafu ndio anatunza. Alafu mashekhe wako pale wamenyamaza kimya. Ukisema bwana, watu wa siku hizi huwa hawaambiliki. Man raa minkum munkara, utaenda kuonana na Mtume. Uliona jambo bafu kakaa kimya, tutaonana. Hakuna kuoneana haya, tupeane za uso. Kwa hiyo lazima tujilazimishe. Al-iltizamu, kujilazimisha ni lazima, sio khiari. Tujilazimishe bimuwafaqati alhadi nabii fi jamii hayatika, uhai wako wote. Ukila kula Kiislamu, ukitembea tembea Kiislamu, ukisema sema Kiislamu, ukitoa toa Kiislamu, ukimnyang'anya mtu mnyang'anye Kiislamu. Yuko mtu mmoja alikuwa anamuhusia mwanaye, mwanangu, ishi kama nyuki, ishi kama nyuki, ukiangukia kitu usikivunje. Natoa kitu kitamu hata kama hufaidi wewe. Nyuki anatoa asali lakini hali asali maskini. Tuambiane maulidi ziwe na tija. Sisi tunataka tuwe watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatu ala nabii kwenye surati zitaokoa sana. Katika umati Muhammad watakaofanikiwa kupita kwenye surati kwa wepesi ni watu watakaokuwa wamekwenda na swala za mtume nyingi zilizo sahihi. Pita. Ya tisa, mahabbatu sahabati radhiallahu anhu, kuwapenda masahaba. Leo kuna misikiti mingine ya sisi Ahlus Sunna wal Jamaa hata masahaba kwenye hutuba wataji radhiallahu an sahabati ajma'in, anafunga funga sahaba vizuri. Taja masahaba wewe, taja. Ya kumi, hifdhu lisani min adh-dhunubi wal, kuhifadhi ndimi, kuzihifadhi ndimi kutokana na madhambi na mambo yanayochukiza. Leo wana maulidi tuna matatizo. Ukiniona mimi nina kasoro au hujaithibitisha, unaieneza. Kuna baadhi ya maskendo mnayasikia humu, eh? Kuna maskendo yanasemwa ya watu, una ushahidi? Ndio mtu wa maulidi. Hifdhu lisani min adh-dhunubi wal awzar, tujilazimishe kuhifadhi ndimi zetu. Unamwona sungusungu pale, asipopoa wadhi atakasirika. Mimi shekhe, usiponipa wadhi naburudika sana, yaani huwa naona raha. Mimi napenda sana kusikiliza sana, sababu nikisikiliza hivi sina dhambi, lakini ukisema shekhe kuna madhambi. Ndio maana makhatibu siku ya Kiyama, makhatibu watakuwa na sehemu maalum za kusimamishwa. Makhatibu wa msikiti tasimamishwa pale. Ehe, tuambie uchokuwa unaambia wenzako walikuwa wanafuata lima taquluna mala. Kwa hiyo watu nataka niwe khatibu, unapigania mpaka kupigania. Shekhe, Kiyama kuna mbinde. Watu wa maulidi tuhifadhi ndimi. Wana madrasa mnasemana sana nyie, au sio hivyo? Mnasemana mno nyie.
Acheni hiyo, ili sala za Mtume swalla salama ziweke nuru kwenye moyo. Uhifadhi ulimi wako. Umekuja kwenye mani hukupiga, ondoka umeridhika. Mimi nashangaa mpaka mashehe wengine eti usipotambulisha usimtambulisha. Yaani, umeona jamaa yako? Yaani utafikia mimi sikuwepo pale. Shangaa huyu shekhe mpaka atajwe. Wakati Qur'ani yenyewe inasema wako mitume ambao Mungu hakufanyaje? Wako mitume ambaye Mungu hakuwataja kabisa, kaka zake kimya. Kwa hiyo tumlaumu au wale watamwambia Mungu, kwa nini hukututaja wakati tujua? Sasa mitume hawajatajwa, wewe utajwe nani? Na mtu anajulikana mara nne. Kuna mtu anajulikana kwa watu, mbinguni hajulikani. Kuna mtu anajulikana mbinguni, kwa watu hajulikani. Kuna mtu anajulikana kwa watu na mbinguni hajulikani. Kuna mtu kwa watu hajulikani wala mbinguni hajulikani. Sasa watu wengi shekhe duniani hawajulikani, lakini mbinguni na hiyo ndio hiyo. Mtume sasa anakwenda kule anakuta nyayo kule, anakuta nyayo. Nani huyo? Anaambiwa Bilali bin Rabah. Wewe unamuona hapa ni mtu wa kawaida, lakini mbinguni kule kimeumana. Anaenda kwenye pepo, anasikia mtu anatajwa, swahaba. Mbona anatajwa? Akasema huyu bwana ni mwema sana kwa wazazi wake, huyu anatajwa huku, lakini mwenyewe anayetajwa afanyeje? Ndio ile sahaba ilipofika la miakuni, akamwambia Mwenyezi Mungu anakupa salamu. Akasema amenitaja. Amekutaja. Sasa wewe unataka utajwe hapa, ndio unaona utajwe wapi? Utajwe mbinguni. Kwa tuache hiyo. Yaani mimi kuna wakati Sheikh Hamisi Amasi huwa tunazungumza naye sana, yaani mimi kuna tabia shekhe unayo inaniudhi na kuna tabia naifurahi sana. Huyu bwana kuna sehemu mkitaka aseme na anaweza kusema hasemi. Ana mimi anakasirika hiyo. Lakini akisema shekhe maneno yake ni dhahabu. Utaona kama anachekesha chekesha hivi. Lakini mimi nampenda sana. Ukimpa wadhi, usipompa ndio iwe hivyo. Iwe hivyo. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alikuwa na nguo moja anaivaa alafu imechakaa. Naye bwana umezidi hiyo nguo unaivaa tu kila siku, hubadilishi nguo zingine. Ndio siku moja nilipata kuja na kofia moja kwenye maulidi hapa. Watu wakasema, Sheikh. Alafu mtu mmoja akaninunulia kofia mpya. Nikamwambia, Sheikh bwana ile kofia inatia aibu. Nikamwambia nitakuwa naivaa tu. Wewe unajua nimeipataje? Kuna vitu vingine Sheikh huwezi kujua. Sayyidina Ali akawaita wakeza akamwambia, hii nguo inawaudhi sana. Hii nguo nimepewa na Omar bin Khattabi kama zawadi. Kwa napenda kuivaa hii. Lakini
Tumswalie Mtume jamani.
Allahumma salli wa sallim. Si naeleweka eh? Nakwenda taratibu, najua mnakasirika kweli kweli. Lakini tulia ili dawa ifanyeje? Ingie. Mbona kwenye zile maulidi nyingine mnakaa mpaka saa 10? Kwa hiyo tuhifadhi nini? Ndimi. Yuko mtu mwingine anakasirika. Mimi tu pale nikienda eti ananipa kufanya hii. Kuna mtu mmoja alinifuata akamwambia, afu nyie Kitangiri mna tabia mbaya. Mbona Sheikh Albani mnampa dua? Mbona mnampa dua? Hivi unajua dua ni ibada au dua sio ibada? Addu'a mukhul moyo, ubongo wa ibada ni nini? Lazima iombwe na mtu ambaye ni ashraf. Dua haiombwi na mtu ovyo. Mungu anasema addu'a huwa al-ibada. Dua ni nini? Ni ibada. Nikamwambia wewe mjinga ni? Sheikh leo unatukana. Nikamwambia mimi nikikusudia Sheikh nitakutukana kweli kweli. Nasema nyinyi ndio mnatuletea chokochoko je. Sasa anapewa dua unasema asingepewa kabisa. Hivi mnanielewa eh? Na ni kati yenu nyie tunawajua. Situko mjini humu humu. Na mimi ni mtoto wa mjini, niko Mwanza tokea 75.
Nimetoka nje ya Mwanza miaka mitatu tu, 79, 80, 81 ndio nitakuwa nje. 82 nikarudi, mpaka leo niko Mwanza. Allah. Sasa mimi mtoto wa mjini humu humu. Kwa hiyo tuhifadhi nini? Tuhifadhi ndimi zetu. Shekhe anaweza asipewe hata dua. Mpendelee nduguyo kile unachopenda ufanyaje? Kwani lazima ufanye wewe? Ndugu yako. Wale maswahaba ambao walikufa wote kwa kiu. Mtu kaja hivi kiu, anaambia kunywa wewe kwanza, mimi naona wewe uko tabani. Na wewe unasema hapana, wewe ndio uko tabani. Sasa yanarudi kwa ule mtu wa mwanzo kaisha kufa, huyu anamkabidhi maji na yeye anafanyaje? Mpaka useme. Paka anasema nyau nyau nyau, huwa anasema mansakata naja. Mtu anayekuwa kimya mara kwa mara huwa anafanyaje? Anaokoka na mengi. Ya 11, suhbatu ashabi al-Mustafa, suhbatu ahbabi al-Mustafa, kuwa na mapenzi ya kweli kwa watu ambao ni wapenzi wa kweli wa nani? Uwapende kweli watu ambao na wao wanampenda mtume kweli. Suhbatu ahbabi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam minas salihina rabbani. Sisi kazi yetu tunampenda tu. Nanipa kula. Mbaya huyo. Jamani, ni kitabu hichi eh? Au nyinyi labda tafsiri yenu. Pale nasoma soma nakosea, mtatia irabu wenyewe. Suhbatu ahbabi al-Mustafa, wapende wapenzi wa nani? Niliwaambieni watu wa Maulidi, sisi watu wa Maulidi tuna kasoro. Sheikh Shado, narudia tena ili kuzizungumza tena, narudia. Na huwa nikiwaambia mnabisha. Tulienda nyumbani kwa Saidi Khairallah nikatoa ushahidi, mimi ndio mtu wa kwanza kuanzisha Muumini, mimi na wewe ulikuwepo. Madas Muumini, mimi ndio mwasisi wake. Alafu akaja shekhe wangu Mwalimu Sheikh Yahya bin Khamis Katota, shekhe wangu huyo. Ile madrasa ilikuwa inasomewa kwa Sheikh Khairallah pale. Ikatoka pale ndio ikahamia wapi? Msikitini Kabuhoro pale. Kwa hiyo Sheikh Yahya alikuja, mimi nimeshaondoka Mwanza ndio akaja pale. Sasa inasoma Maulidi Kabuhoro eti kwa Saidi Khairallah ubwabwa hauendi. Inakuwaje? Ni kama inasoma Maulidi Raudha kwa Sheikh Amir Maftah ubwabwa hauendi. Inakuwaje? Suhbatu ahbabi, lazima tuwe na mapenzi ya kuwapenda wapenzi wa nani? Kwa Sheikh Saadi alikuwa anahudhuria Maulidi, tunamjua. Maulidi inasomwa Ghazali, inakuwaje nyumbani kwake ampeleki pilau? Au mnampenda kwa sababu yupo tu? Akiwa hayupo familia yake ipo, pelekeni ubwabwa. Kwa hiyo watu hapa, mchukueni ubwabwa mpeleke kwa Mporogomi pale, familia iko pale. So wana njaa, hawana njaa, lakini kuonyesha mapenzi kwa mtu ambaye alikuwa kipenzi wa nani? Wa Mtume swalla sallam. Huyu alikuwa tulikuwa naye, nampeleka pale. Na sisi tumeona wazee wetu wakifanya hivyo, wanapeleka, ilikuwa inaitwa kombe. Sheikh Fadhil mmeacha siku hizi, hampeleki makombe, nakula chakula kinaisha hapo. Lakini mashehe zetu inasomwa hitima, pelekeni kwa shekhe fulani nyie, pelekeni kwa fulani nyie. Suhbatu ahbabi Mustafa, lazima tuwapende wapenzi. Haiwezekani Kabuhoro inasoma maulidi nyumbani kwa Sheikh Rajab ubwabwa uendi vipi? Nakwaje? Yaani mimi nikifa maulidi nasomwa Fathu Nur, eti kwangu ubwabwa hauji. Sheikh Hassan vipi hiyo? Mekaje? Mlete ubwabwa kwangu nipige. Hey. Na kama nimekufa, Sheikh Mahmud huyu mtu mzima kama hivi, Sheikh Hamis Almasi huyu mtu mzima, maulidi inasomwa Rashadi, nyumbani kwake hauendi ubwabwa vipi? Hatupeleki kwa sababu nyumbani kwao kuna njaa, tunapeleka kwa sababu hawa ni wapenzi wa nani?
Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapeleka Mwenyezi Mungu chakula kiingie kwenye nyumba ya nani? Ya mpenzi wako. Na ndivyo ilivyokuwa Mtume Muhammad alikuwa akimkumbuka mke wake Khadija, anachinja mnyama halafu anawenda kuwagawia marafiki wa nani? Wa Khadija.
Sallu ala nabi.
Allah. Kwa kuendeleza mapenzi ya nani? Ya Khadija. Sasa Khadija amekufa, ndo amekufa. Biasha anambia sasa, wewe mbona hata wewe Khadija kwanza alikuwa mzee, ambaye alikuwa mzee. Mimi kijana unioni. Sasa nakuona. Alafu Mtume siku moja alimpiga dogo Bi Aisha. Akaambia unasema Bi Khadija alikuwa mzee, mimi kijana eh. Sasa mimi ni mzee, wewe kijana. Nani kafaidi? Bi Khadija alikuwa ni mzee, mimi kijana. Wewe kijana, mimi mzee. Nani kafaidi? Bi Khadija ndo kafaidi. Kafaidi ujana wa nani? Kijana anachemka kweli kweli Sheikh. Tuwapende wapenzi. Mtu hajaugulia maulidi mbili tatu mnamfahamu. Mpigieni sio bwana, sijakuona. Nazungumza hivi juu juu, lakini haya yana visa. Watu walivyokuwa wanafanya mswahaba mpaka watu wako walipata kuwaozesha watu walikuwa wakimpenda Mtume, kwamba huyu ni mpenzi wa Mtume, nataka mtoto wangu aolewe na huyo. Allahumma salli ala. Sisi Mtume bado bado. Hao watu waliopendwa wawe ni aswalihina eh? Alafu rabbaniyina eh? Wawe ni watu wa dini, sio watu wa madili kwenye dini. Si kwenye dini tumebakiza madili tu. Ya 12, alistiqamatu ala taati llahi azza wa jalla eh? Kudumu katika kumtii nani? Mwenyezi Mungu. Wana madrasa wengi jamani, huwa wanafunzi wenu hawaswali, tuseme kweli tu, hawaswali. Ah, sikusema wote, nimesema wengi wanafunzi wenu. Na kuna wana madrasa mnajikusanya kwenye maulidi tu, lakini vioni kule hampo. Kwenye vio kule, na Sheikh Ndaka ishasema sana madrasatul maulid. Kwa hiyo bwana uko wapi sasa leo? Twende tukavunje mtu. Alafu kuna kitu hapa mnafanya sana makosa nyinyi wana madrasa. Hao wasomaji wa Qur'an, Sheikh muue huyo, chinja. Qur'ani haisomwi hivyo kwamba Sheikh Awadhi aje amwambie Sheikh Muhammad kwamba Sheikh tunataka. Qur'ani haiko hivyo. Sote tunajenga nyumba moja, hatuwezi kugombania nini? Hatuwezi kugombania vitu. Kwa tudumu kwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu ya 13, suhbatul murshidi almurabbi rabbani almuhibbu lisaidina Muhammad, kumpenda mtu ambaye anawaongoza watu kuwaelekeza mambo mazuri. Kwa hiyo watu mkiwachukia hali ya kuwa wanawaongozeni kwenye jambo jema, swala za Mtume swala sama haziwezi kufanya nuru kwenye nini? Kwenye moyo. Baniani muache awe mbaya, lakini kiatu chake dawa. Jifunze hata kwa shetani Sheikh. Suhbatul murshidi. Sheikh Ramadhani, mna kaida nyinyi, mkiambiwa mnawachukia waliowaambieni na walichoambia ni kweli. Uwe na urafiki na huyo mtu, mpende. Ndio maana Umar bin Khattab radhiallahu anhu kabla hajatoa shahada, kabla hajafa hajatoa shahada, aliomba dua, Allahumma ighfir kulla man ahada ilayya uyubi, Mwenyezi Mungu naomba umsamehe kila aliyonionyesha kasoro yangu nikajisahihisha, naomba umsamehe madhambi yake huyo. Sasa yeye kazi yenu kuchukia, msimpange huyo, msimwite huyo. Kwa mimi usiponiita ndo Mungu akijalia naenda Bukoba, nikitoka Bukoba naenda Kahama, nikitoka Kahama naenda Kampala. Mnanizuia nini? Ah, yule kwanza mimi watu wengi wakizungumza wengine huwa naona raha kwa sababu nilishatukanwa sana huko nyuma. Kwa hiyo napata watu wa kufanyaje? Akunisaidia, napumzika.
Mimi nimetaka kuhamishwa Mwanza hii mwaka 88, Mwanza chini ya polisi, ndani ya masaa 48 niwe sipo kabisa. Allah. Kwa sababu gani? Kuna kiongozi fulani eti wanamtukana. Kulikuwa kuna ugomvi, kulikuwa kuna mvutano kati ya Sheikh Amiri Maftaha na Sheikh Amini, watu wanajua. Basi tutatuhamishwe sisi. Lakini akatokea mtu mmoja ni kafiri. Tena ilikuwa chupu chupu wewe Muislamu. Lakini kafa kwenye kafiri mwenyewe. Ndio akaleta akamwambia mkuu wake, hiyo hii shekhe, hii ukiifuatilia huyu jamaa itakuondoa kwenye cheo. Hivyo ulivyoambiwa sio kweli. Ukweli uko hivi. Hawa watu wana ugomvi wa dini. Allah mkajalia mpaka leo tuko Mwanza. Sasa suhbatul murshidi almurabbi rabbani, Sheikh Rama ndio hivyo. Uwe na mapenzi na mtu ambaye anaongoza, anaelekeza, anakosoa, anapongeza. Huko nyuma nilikuwa nikisema watu wanakasirika. Jamani, hadhara haziwezi kuwa na taa mbili. Watu, mbona aleti mchango? Lakini sasa hivi raha au sio raha? Raha. Naambiwa na mada, jamani pigeni kasida nzuri. Ah, huyu nayo kwanza mwenyewe sauti yake mbaya. Haya, kasida sasa hivi mnazisikiaje? Ni ya 10 na ngapi hiyo? Ya 13. Ya 14 huyo bwana kaniletea kimeseji, tutajie na ya 14. Duau lilmusannifi, uwe na kanuni ya kumwombea dua mtu aliyetunga kitabu, kwa sababu hawa wanaotunga vitabu hawa, kuna watu wengine wametunga vitabu, ukiambiwa walivyokuwa wanatunga kitabu unaweza ukazimia. Wako watu wengine walikuwa wakitaka kuandika kitabu, wanakuja viumbe wengine kusaidia kuandika. Allahumma salli ala sayyidina. Kwa hiyo ukiona mtu katunga kama hivi, shekhe, muombe dua. Kwa hiyo tumesoma kitabu cha huyu bwana Ahmed bin Muhammad, ni kumwombea dua. Hii itakuwa pia ni kumpenda nani? Kwa sababu alulamau warathatul. Nimechukua muda wenu mrefu sana, saa nzima na
Samahani, nilikuwa naomba tuulize hapo pia ya sita hii mahabbatu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kuna kitabu ambacho kimeeleza mahabbatu rasuli.
Ndio kipo shekhe, jinsi ya kumpenda mtume, kitabu kimeelezwa kabisa mtume anapendwaje, na sio kumpenda, kumtaja pia mtume, jinsi ya kumtaja mtume, mpaka wamesema dhikru nabii min adhkarillah, kumtaja mtume ni katika kumtaja nani? Mungu. Mtume swalla salama ametungiwa vitabu vingi, sisi tuna mbwela mbwela hapa. Mtume swalla salama ana majina zaidi ya 4200 na mengine yanafanya kazi kwenye dua. Haya tutakiwa watu wa Maulidi tuambiane, lakini tunaambiana dakika tano, dakika tano. Sheikh atoa wadhi dakika tano, Sheikh dakika saba. Iko vitu Mtume swalla salama bado kabisa. Hizi swala za Mtume swalla salama, mimi na kitabu kinataja aina 500 za sala za kumswalia Mtume Muhammad, na kuna aina ukimswalia tu malaika wanakuja. Dakika saba. Nasema nini? Swala za Mtume swalla salama zina majina, ziko swala zina majina. Sheikh anajua, Sheikh wangu ana swala moja, huyu huwa anaiswali hiyo ndio swala alikuwa anaiswali kijana mmoja ambaye siku moja Mtume sasa amekaa hivi na masahaba, alipokiingia kijana akamwambia Abubakari, sogea mpishe kijana akae, akakaa. Masahaba akasema Abubakari amesogezwa. Alipoondoka Mtume akasema, mnamuona huyu kijana? Huyu kijana huwa anaswali swala anaswalia, anaipenda sana swala yake. Kwa sababu ya kuipenda swala ndio nimemsogeza. Huyu bwana anaijua, huwa anaisoma. Na sisi akija msikitini bwana, kabla tutumbia dua tunataka isome hiyo. Na ina jina. Tutaambiana kwenye dakika tano. Sisi tunafanya mchezo sana katika dini. Sasa na mchezo. Kwa hiyo Mtume swalla salama ni pipe kubwa. Mtume swalla salama anataka aelezwe sana.
Siku ya Kiyama Mtume sasa ndio atakuwa mtu wa kwanza kuvuka surati, lakini atasimama kushoto kwa surati. Watapita mtume atawaambia, mbona uko hapa? Akasema, nasubiri umati wangu. Mitume, kwa sababu mtume anasubiri umati wake, hawezi kumwacha, watamganda wakae naye. Mtume atakuwa anasema maneno gani kwenye surati pale? Atakuwa anaiambia surati maneno gani kwa sababu ya kuhurumia umati wake? Atakuwa anasema nini? Je, dakika 5. Mimi waga naangalia maulidi mpaka huwa nalia. Mtume anahitaji kama kumweleza, umweleze kweli kweli. Tukiueleza huyo moyo wa mtume ambao ni mwili una majina, yanafahamika majina ya moyo wa mtume huu yana majina Sheikh. Hata kama sio kwenye maulidi, niiteni tu mahala, utuambia kuna moyo wa mtume una majina, tuambie majina, nitaambieni. Tunaambiana hapa dakika 5 unasema majina gani? Na kwa nini moyo umepewa majina? Kwa hiyo watu wa maulidi bado tuna haki ya kusomeshana maulidi zetu, na tuna haki ya kumzungumza sana mtume kwenye maulidi zetu. Tupunguze makorokoro. Huwa nasema sana, tupunguze makorokoro. Maulidi zimekuwa na makorokoro mengi, zimekuwa na heshima nyingi za ovyo ovyo. Tuweke heshima kwa mtume swalla salam. Hata matano ukisema njoo uzungumze, kumsalia mtume ni nini? Kumsifu ni vipi? Kumtukuza ni vipi? Kumheshimu ni vipi? Na kumnusuru ni vipi? Ili kila kitu kina Qur'ani imesema watu waqiruhu, watu watuaziruhu, alafu watuwaqiruhu, alafu kule kuna watusabihuhu bukratan. Taziru na tawqiri ni nini? Ni kitu kimoja, ni vitu viwili tofauti. Mtume na maandazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.